Mimi nimekusikiliza muda mrefu sana.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Kwani hutaki kumuelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu ya mama yako. Sawa, hata ni hivyo pia.
Eh? Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi. Niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabebe kila kilicho chako, kila kilicho chako.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Uondoke ndani mwangu. Binti yangu huyo amekuja kunitembelea jamani. Nimefurahi sana. Karibu sana Vicky. Ah, ule ni susa mamako jamani.
Asante, mimi ndo nimeshafika. Kwanza chakula kipo? Maana nilivyo na njaa huko nilikotoka. Halo. Si ya kitoto?
Shida yako chakula tu. Kipo kimejaa tele. We nenda pale jikoni ujipakulie tani yako.
Sawa, nitakula baada ya kukwambia hichi kitu. Maana sidhani kama tatonge litaingia mdomoni.
Ehe, nipe wa ubuyu. Maana kwa ubuyu hujambo.
Mama, hili sio jambo la ubuyu. Ni kitu serious kabisa. Naomba tu utege sikio lako unisikize kwa makini kabisa.
Haya, sasa nakusikiliza, niambie.
Mama, karibu kila kitu sasa hivi kinaenda kwa vizuri. Yaani kinachohitajika ni wewe tu subira yako. Mwanao nakupenda sana. Na hivi karibuni tu mambo yangu yakienda vizuri, utakuja kuishi wote na baba na mimi.
Ha, mwanangu, hilo ni jambo kubwa sana. Nashukuru kwa upendo wako, sitakuangusha. Nampenda sana baba yako sana. Ni vile tu mambo yaliingiliana hapa kati.
Sawa mama, kuwa tuna subira. Mimi nataka wazazi wangu muwe pamoja. Na mimi nijihisi kweli nakaa na wazazi wangu. Nikitoka baba huyu hapa, mama huyu hapa, nitakuwa nafurahia sana. Kuwa na subira tu. Baba atakubali hivi punde.
Nitafurahi sana mwanangu, sana.
Sawa, ila mama, badilika. Yaani nipo mjini lakini nasikia tabia zako bado ziko vile vile. Mama, Kwani unapenda kutembea na vijana vidogo? Ona nywele zako vozieka. Mimi binti yako ni mkubwa sasa hivi. Hivyo vitu unavyofanya wewe ni vya kufanya mimi. Lakini sawa, siwezi kuongea sana. Usije ukanipa laana bure. Ila nachokuomba tu badilika. Ukienda kwa baba usionyeshe hizi tabia.
Kwa hiyo kwa sababu tu unanifanyia mpango wa kurudi kwa baba yako ndio unapata na nguvu ya kunisema, si ndio? Eh?
Mimi sijamaanisha hivyo mama. Kama nimekukera nisamee. Mimi ngoja basi niende mama. Niwahi, giza linaingia. Foleni itakuwa kubwa sana barabarani. Nitachelewa kufika nyumbani.
Sawa, msalimie babako, mwambie nimemkumbuka sana.
Sawa mama. Ubaki salama.
Nikirudi tena kwa baba Vicky, halo, sitaichezea tena hii nafasi. Nitafanya vitu vyangu kwa akili.
Ah, halo.
Mina, unanijua vizuri, mimi sio hadithi kwako. Naomba nieleze nini kinachokukwamisha mpaka saizi, eh? Mbona mipango tulipanga vizuri tu, shida nini? Nisikilize, ninakupa wiki hii, usipokanyaga hapa kwangu utanijua vizuri. Sawa, nitakusambaratisha.
Samahani, usifanye hivyo. Naomba nipe muda. Nakuahidi, nivumilie. Wikendi hii nitakuja huko. Tafadhali sana. Sawa, asante kwa kunielewa. Asante. Ah, Derek, umefika saa ngapi hapa?
Mbona unajificha ficha? Kuna nini? Eh? Naomba kanike chakula.
Ah, sawa mume wangu, usinifikire vibaya. Nilikuwa tunaongea mambo ya nyumbani. Sawa?
Imra, vipi? Mbona hujanipa taarifa yoyote? Eh? Unajua na hamu sana ya kujua.
Bosi, tena nilikuwa niko busy sana. Na vile mkeo alikuja hapa nikaona sio vyema kukwambia.
Sikutishe.
Imra, naomba utoke nje mara moja tafadhali, naomba utupishe kidogo. Dokta, ni kweli kabisa umepima, umehakikisha kabisa mimi nina mimba kabisa?
100% Miss Anna.
Ni mjamzito sasa. Hakika ni ya mtu asiyejulikana. Ina maana nitamzaa mtoto nisiyemjua baba yake. Hakika hilo ni pigo zito kubwa sana maishani mwangu. Sijui nitalifutaje kwenye akili yangu. Limekuwa kama kovu ambalo halifutiki. Mungu nisaidie mimi.